Natumai uko sawa kabisa ukiwa katika weekend yako. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, ni kukaribishe ili kufahamu basi yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, lakini pia nikikukumbusha unaweza kutupata katika kipindi hiki cha Mshike Mshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ameutunuku ushindi wa leo kwa mwekezaji wa klabu yao Mohamed Dewji pamoja na idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Historia imeandikwa kwa Simba kupindua matokeo na kutinga hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla wa magoli 4-3 dhidi ya Nkana FC ya Zambia. Pamoja na mambo mengine, kocha Aussems ameutunuku pia ushindi huo wa 3-1 kwa mashabiki na wachezaji wake ambao wamepambana kufa na kupona kuitoa kimasomaso Tanzania.
Ni furaha sana kwetu kama wana Simba kutokana na kipindi kirefu kuto kushiriki mashindano ya klabu bingwa kwenye group stage. Kwa hiyo nadhani historia nzuri sana tumeandika kama sisi kama wachezaji. Tumeweza kufunga goli moja, tumeweza kurudisha goli na kupata matokeo tena. Kwa hiyo ni jitihada ya kila mchezaji ambaye amejitolea kwa ajili ya kufanya vizuri kwa ajili ya timu.
Huyo ni Jonas Mkude akizungumzia ushindi wa leo. Kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwao ni furaha, wakiamini wakati waliokuwa wakiusubiri kwa muda mrefu umetimia na sasa wanapaswa kutendea haki hatua ya makundi.
Mfano tumefurahi mno, tumefurahi mno, vijana tumefurahi jinsi walivyocheza. Wewe mwenyewe umeona game lilivyokuwa. Kati ya mechi tulikuwa tumeshachanganyikiwa, lakini kocha alishaona makosa yako wapi, akamuingiza Kichuya. Sasa Kichuya ndo anakaja kuja kusafa pale mbele ili kuisaidia timu ili iweze kwenda mbele.
Kwamba vipolo vinne tulivyo navyo maana yake nakuja kuonekana hapa. Sisi tumefuzu klabu bingwa, na vile vile tunataka tuambie Yanga kwamba kitendo cha kushangilia leo Nkana, sisi kwanza tunawashukuru. Tumefuzu, vile vile na wao tumewapa tiketi mwakani waje wa kupita tuingize timu tatu.
Kwanza niliwaambia Yanga, sisi tunalinda mipaka ya nchi. Baada ya kulinda mipaka ya nchi tunarudi nchini kuwashughulikia wao wasaliti. Simba this is Simba, Simba timu kubwa. Wamechukua ubingwa miaka 4 hawakuwahi kuingia group stage. Simba wamechukua mwaka mmoja, tumeingia makundi. Tunaonyesha kwamba sisi ndio ni mpira wetu, tumerudi Simba.
Nkana FC kupitia kwa mmoja wa wachezaji wao Hassan Kesi wamesema licha ya ushindi huo wa Simba, ila kikosi cha wekundu hao hakipo vizuri kama wengi wanavyodhani.
Tunazungumzia mchezo mzuri kwamba tumemaliza vizuri na tumetengeneza nafasi nzuri na tumekosa matokeo. Wao walikuwa kidogo leo wamerekebisha makosa yao katika defense kidogo, lakini kwa wanakata sana upepo. Yaani wanachoka. Sasa bado hawako vizuri, wanatakiwa wawe vizuri zaidi wanapoenda kwenye mashindano, wajiandae vizuri ili waweze kufanya vizuri.
Muda mfupi uliopita mwenzangu Ahmed Ali alipata wasaa wa kujadili na wachambuzi wetu wa soka Ali Maite Mbele pamoja na James Samuel kuhusu nini kifanyike kwa Simba kwenye hatua ya makundi ili ishuhudiwe tena Tanzania kwenye fainali za michuano hii ya CAF.
Uzuri wake ni kwamba hizi mechi zinachezwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kupanga strategy ya mechi za nyumbani. Kwa sababu siku zote timu zote zilizofanikiwa huwa zinaanza kupanga ushindi wa nyumbani kwanza. Kwa hiyo ukiwa na uhakika wa kukusanya pointi zako 9, hapo unaweza ukawa na moja kati ya nafasi mbili za kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo kikubwa Simba wanachotaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanapanga strategy ya kushinda katika uwanja wa nyumbani, na uwanja wa nyumbani kwa mfano ukienda leo TP Mazembe, wanajua kabisa kwamba ukifika pale huwa wanafanya pressing kuanzia dakika ya kwanza. Hawakupi nafasi, watakufunga kama sio kipindi cha kwanza, watakufunga kuanzia dakika 70 kuendelea. Sasa hiyo ni moja kati ya strategy ambazo huwa zinatumiwa. Kwa hiyo kwa Simba nao nafikiri wanatakiwa wajipange kwanza kuhakikisha wanashinda mechi za nyumbani, na kikubwa kwenye kupanga mipango yenyewe ni kupanga ile klabu ya profile ya juu. Kwa mfano, yani sasa hivi unaweza kuziona zile timu ambazo zimeshaingia, lakini kabla makundi hayajapangwa wanajua kabisa yeyote nikikutana naye rank yake ni sawa na Wydad Casablanca, rank yake ni sawa na Al Ahly, rank yake ni sawa na TP Mazembe. Kwa hiyo ukipanga strategy ya kiwango hicho, kwa hiyo timu yoyote utakayokutana nayo maana yake ni kwamba itakuwa strategy hiyo itaweza kuweka watu, lakini huwezi kupanga strategy ya kukutana na timu ya viwango vya chini wakati unazokutana nazo ni timu za viwango vya juu.
James, Simba wafanyeje kuelekea hatua ya makundi?
Mimi naamini mashabiki nguvu yao ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya wachezaji wahamasike kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kwenye michezo ambayo itafata pia isiwe tu iliishia Simba Day, isiishie siku ya Nkana tu. Nguvu hii Mfanye mtu anayekuja awe shocked, yani afike sehemu kabla ya kuanza kucheza mchezo ndani ya pitch, aanze kwanza kupambana na ile cloud iliyokuwepo, watu waliokuwepo pale uwanjani, idadi kubwa imsurprise, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanaamini kwamba ukienda huko North Africa ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaja ukakutana na cloud kubwa ya watu ikakuchanganya. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Nkana, mashabiki kujitokeza kwa wingi, Simba waendelee kuwaweka sawa na mashabiki wa Simba waendelee kujitokeza kwenye michezo ya hatua ya makundi ambayo itafuata.
Pongezi mbalimbali zimeendelea kumiminika katika mitandao ya kijamii huku wachezaji wa Simba na wenyewe wakionekana ni wenye furaha kweli kweli baada ya kufikia mafanikio haya ya leo. Hizi ni baadhi tu ya shangwe ndani ya chumba cha kubadilishia nguo. Mmoja wa viongozi wa mpira wa kiserikali waliotanguliza Utanzania mbele ni mbunge wa Iramba Mwigulu Nchemba ambaye pia ni rais wa Singida United. Yeye ameandika hivi: Injinia Soma, ngapi hizo? Hongera Simba, hongera Tanzania, ni heshima kwa nchi yetu na soka letu. Pamoja na furaha ya mafanikio hayo kwa Simba na Watanzania, lakini mchezo wa umeacha pengo kwenye familia ya wanasoka nchini baada ya Kesi Rajab, mtunza vifaa msaidizi wa Taifa Stars kupoteza maisha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kesi alikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo kati ya Simba na Nkana hadi kipindi cha kwanza kabla ya kukimbizwa hospitalini. Daktari Rashid Ali, mratibu na msimamizi mkuu wa tiba kutoka hospitalini, ndiye aliyethibitishia mshike mshike viwanjani.
Kweli tumepokea mgonjwa mahututi akitokea uwanja wa Taifa ambaye aliletwa na watoa huduma za dharura pale uwanjani, anaitwa ndugu Rajab Hassan Rajab. Baada ya kufika katika hospitali yetu tulimpatia matibabu ya dharura katika kitengo cha dharura kwa muda kama dakika 40 vile. Bahati mbaya yule mgonjwa akawa amefariki. Hata hivyo maiti ipo mochwari. Hatuwezi kutoa habari zaidi ya mgonjwa mpaka pale ndugu atakapokuja na kufanyiwa postmortem, ndipo tutatoa taarifa zaidi kwa baadaye.
Rufaa ya mkoa wa Temeke. Taarifa hizo zikitokea hapo. Nao baadhi ya viongozi wa Simba wametoa kauli yao kufuatia kifo cha Rajab Kesi ambaye pia aliwahi kuwa mtunza vifaa kwenye klabu hiyo.
Masikitiko makubwa sana. Nimeongea na viongozi wa TFF kwa sababu sasa hivi Kesi alikuwa anafanya kazi TFF, wakanambia wiki nzima hii alikuwa anaumwa, lakini kwa sababu ya mapenzi yake na Simba akaamua kuja uwanjani. Kwa hiyo alijisikia vibaya, wakamkimbiza hospitali. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Ni masikitiko makubwa sana kwa sababu Kesi ni mojawapo ya wapenzi mashuhuri wa Simba wa miaka mingi sana. Kwa kweli tumepoteza mwanachama mwaminifu, mpenzi mwaminifu ambaye kwa kweli alijitolea pamoja na ugonjwa wake kuja kuisupport timu yake.
Kwa kweli nimesikia hizo taarifa kwamba Kesi alianguka pressure uwanjani na alipopelekwa hospitali amepoteza maisha. Kwa kweli sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amemwita, lakini tumezipokea kwa masikitiko kwa sababu Kesi ni mwanamichezo, ameshawahi kuwa kit manager wa Simba kipindi mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo si taarifa nzuri kwa wanasimba wote. Ni mwanachama ambaye kindakindaki, mwanachama mzalendo, amejitolea vitu vingi sana kwenye Simba kipindi cha uongozi wetu wa mwaka 2010 2014 na mpaka sasa hivi, hata leo alikuja kusupport timu yake. Kwa kweli nitoe pole kwa familia pamoja na ndugu jamaa na wanachama na mashabiki wa Simba na wanamichezo wote kwa ujumla.
Kwa kweli ni taarifa za kushtua. Unajua mechi ilikuwa na tension kubwa, na kama unavyojua kama kiafya hauko sawa sawa inaweza ikatokea jambo kama hilo. Kwa kweli sisi kama viongozi tumepokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu, na tutashiriki kamilifu kama klabu kuhakikisha kwamba mwenzetu huyu tunamhifadhi.
Ili kukamilisha kile ambacho kimejiri hapa Dar es Salaam hii leo, ikiwa ni siku kubwa sana kwa Simba Sports Club, hii hapa ni makala fupi kuhusiana na tafsiri sahihi ya Simba kuingia hatua ya makundi na nafasi ya Tanzania kwenye mashindano yajayo ya Afrika.
Hii ilikuwa siku kubwa kwa Watanzania, ikianzia kwa ujio wa ndege mpya aina ya Airbus, ambapo mashabiki waliokuwepo uwanjani hawakuacha tukio hilo la kihistoria lipite bila kuacha alama.
3-3 na aggregate 2-2 ni 2-1 sasa.
Lakini zaidi ya hayo, ushindi wa Simba Unawafanya wafuzu kwa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika na kumaliza ukame wa miaka takriban 15 tangu mara ya mwisho timu ya Tanzania kufikia hatua hiyo. Kitendo cha Simba kuingia hatua ya makundi kina maana kwamba Tanzania inajiweka kwenye uelekeo mzuri wa kupata ongezeko la idadi ya timu shiriki mashindano yote ya Afrika katika siku zijazo. Kwa kawaida, shirikisho la soka barani Afrika CAF hutoa nafasi 4 za ushiriki wa mashindano yake kwa nchi zilizo katika nafasi 12 za juu za viwango vya soka barani humo. Viwango hivyo hupimwa kwa mafanikio ya vilabu vya nchi husika kwenye mashindano mbalimbali ya Afrika. Kwa ligi ya mabingwa, nchi husika hujipatia pointi 0.5, yani nusu point, endapo klabu yake itaingia hatua ya makundi, na endapo klabu hiyo itamaliza hatua ya makundi katika nafasi ya 4 itaipatia nchi yake pointi 1, na hali huendelea hivyo hadi bingwa ambaye huipatia nchi yake pointi 6. Kwa kombe la shirikisho, pointi 0.5, yani nusu point, huanza kutolewa kwa nchi ambayo timu yake imemaliza katika nafasi ya 4. Nafasi ya tatu huipatia nchi husika pointi 1, na hali huendelea hivyo hadi bingwa ambaye huipatia nchi yake pointi 5. Pointi hizi hukusanywa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, ambapo mwaka husika una thamani ya maksi 4 na maksi hizo hupungua moja moja hadi mwaka wa mwisho. Baada ya hapo hutafutwa wastani wake, na wastani huo ndio huamua kiwango cha nchi. Kwa hiyo zile pointi 0.5 za kufuzu hatua ya makundi zinazidishwa na maksi 4 za mwaka husika na kuwa pointi 2. Kama klabu hiyo itamaliza katika nafasi ya 4 kwenye kundi lake, itakuwa na maana kwamba ile pointi 1 itazidishwa na maksi 4 na kuwa pointi 4. Kwa sasa Tanzania ina pointi 4 tu ambazo ilizipata kutokana na mafanikio ya Yanga kwenye kombe la shirikisho mwaka 2016 na 2018. Pointi hizo 4 zinaifanya nchi yetu kuwa katika nafasi ya 26 kwenye viwango vya CAF katika zile nchi 12 za juu ambazo hupewa nafasi 4 za kushiriki mashindano ya CAF. Ivory Coast ndiyo ya mwisho ikiwa na pointi 17.5. Endapo Simba itafanya vizuri zaidi angalau kufika nusu fainali, ina maana kwamba itaipatia Tanzania pointi 16 ambazo ukizichanganya na zile 4 zilizotokana na mafanikio ya Yanga zitakuwa pointi 20 zitakazoipandisha Tanzania hadi nafasi ya 11, hivyo kuipatia Tanzania nafasi 4 za ushiriki wa mashindano ya Afrika, 2 kwa ligi ya mabingwa na 2 kwa kombe la shirikisho.
Hongera kwa Simba na hongera kwa Tanzania. Baada ya hapo tarejea katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani baada ya muda mfupi. Tumerejea tena katika ngo ya pili ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati wametinga raundi ya 4 ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuifunga Madini FC ya Arusha magoli 2-0. Mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita Azam Complex Chamazi. Usajili mpya Obrey Chirwa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusika kutengeneza magoli ya hii leo, lakini magoli yakifungwa na Yahya Zaid, lakini vile vile na Enoch Ata.
Anaandika bao la pili kupitia mguu wa Yahya Zaid ambaye ameingia kipindi hiki cha pili kuchukua nafasi ya Idi Kipagwile na kuwapagawisha mashabiki wa Azam FC.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga pamoja na baadhi ya mashabiki wamesema hawana hofu kuwa timu ya Mashujaa FC itaibuka mshindi baina yake na Simba katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup utakaopigwa Desemba 26 jijini Dar es Salaam kutokana na kile ambacho wamekionyesha katika mashindano ya ujirani mwema nchini Burundi wakitwaa ubingwa. Baada ya maandalizi ya takriban wiki mbili, Mashujaa FC imecheza mchezo wa mwisho wa majaribio dhidi ya timu ya Combine ya Manispaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo leo hii ilitarajiwa kuanza safari kuja hapa Dar es Salaam kwa mchezo dhidi ya Simba. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Mechi ya kirafiki imehitimishwa kwa Mashujaa FC kuibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya timu ya Kombaini ya Manispaa. Timu zote hizi mbili zilikuwa katika mashindano ya Ujirani Mwema nchini Burundi katika mkoa wa Ruyigi ambako Mashujaa waliibuka washindi. Leo hii kikombe hiki kikabidhiwa kwa serikali ya mkoa kwa hatua zingine, lakini Mashujaa katika mechi hii wanachukuliwa kama tathmini tu, kwa sababu siku tatu zijazo, kwa maana tarehe 26 jijini Dar es Salaam watakumbana na Simba Sports Club. Nini mtazamo wa mashabiki wachache waliojitokeza uwanjani hapa kutokana na kiwango kilichoonyeshwa?
26 mtacheza na Simba. Mimi nawaaminia nyinyi bwana. Hii klabu ya daraja la kwanza hakuna sababu ya kuwa na hofu. Chezeni soka, matokeo yataonekana uwanjani.
Mechi ya kujipima na hawa ndugu zetu hii hapa tunaona yani tumebanwa sana na vijana. Kwa hiyo tunaamini Mashujaa tukienda Dar es Salaam tunapigwa.
Kwa sisi tunategemea kwanza ni ushindi, tutashinda. Simba tu ina wachezaji wa kawaida, kikubwa tu ni kujituma, ndio kikubwa tu wachezaji, ushirikiano.
Huu mchezo ni wa kirafiki, Mashujaa wanacheza kama mazoezi. Mimi natumai wakifika kule na wao watabadilika.
Mpira dakika 90.
Ni hayo machache tu katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Jose Mourinho kurejea ama kutorejea Santiago Bernabeu, inaonekana hivi karibuni swali hilo litapata majibu baada ya asilimia kubwa ya wachezaji wa Real Madrid kuonekana kutomhitaji mreno huyo kwa sasa. Kauli za wana Blancos zinakuja siku chache baada ya utafiti uliofanywa na gazeti la Marca la nchini Hispania kuonyesha ni asilimia 37 tu ya mashabiki ndio wanaomhitaji Mourinho arejee klabuni hapo. Fatma Abdallah Chikawe ana maelezo kamili.
Hakika sikukuu ya Krismas msimu huu haitokuwa na raha sana kwa Jose Mourinho ambaye anaisherekea akiwa hana ajira, lakini hata uhakika wa kibarua kijacho bado pia ni kwa asilimia chache. Real Madrid, klabu yake ya zamani aliyowahi kuifundisha mwaka 2010 hadi 2013, ndiyo timu kinara inayotajwa kuwa huenda akarejea, lakini licha ya mafanikio aliyowapa ya kushinda taji la La Liga, Copa del Rey na Spanish Super Cup, bado mashabiki wa Los Blancos wanaonekana hawamuhitaji kikosini hapo.
Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Bara Yanga kesho watatupa karata yao ya kwanza ya Azam Sports Federation Cup msimu huu watakapokuwa nyumbani uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuwakaribisha Tukuyu Stars kutoka jijini Mbeya. Noel Mwandila, kocha msaidizi wa kikosi hicho, ndiye atakayeongoza Yanga kutokana na kukosekana kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera aliyepo nchini Ufaransa kwa masuala yake binafsi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Dismas Tena, afisa habari wa Yanga, kuzungumzia kuelekea mchezo huo, halikadhalika kurejea kwa kocha Mwinyi Zahera. Lakini pia Dismas amezungumzia mambo mengine yanayohusiana na golikipa Klaus Kindoki, mwenendo wa timu kifedha na kimatokeo.
Siku zote dakika 90 huwa zinaheshimiwa, haijalishi nani yukoje, nani yuko vipi, kwa sababu dakika 90 haichagui ni nani ana nguvu ya kifedha, nani ana nguvu ya kiuchumi au nani ana wachezaji wazuri. Kile ambacho umejiandaa nacho kwa ajili ya dakika 90 za siku hiyo ndio pekee kinaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo sisi kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuidharau Tukuyu Star kulingana na hali halisi walionayo. Sijui kiundani ikoje, kwa sababu mpaka wamefika hapa ina maana wanaweza, ni timu ambayo inajiweza, wameweza kucheza mchezo wao wa kwanza wakashinda, wakaja huku ambako sasa tunakwenda kukutana nao. Unajua siku zote ukweli unatakiwa unamweka mtu huru. Nakumbuka katibu mkuu alikuwepo Charles Boniface Mkwasa alikuwa kwanza kuliweka hili la changamoto ya kiuchumi kwenye klabu, bana klabu haiko vizuri, kwa hiyo watu lazima waje kuisaidia timu. Kwa baada ya pale sasa watu wakaja, na mpaka hivi sasa unavyoona kila timu inapokwenda watu wapo, watu wanajitokeza, wanaisupport timu mpaka pale ambapo wanaona kwamba itaweza kufikia na kusimama vizuri. Wachezaji wanapambana kwa ajili ya watu ambao wako nyuma yao, kwa maana ya kwamba wapenzi, washabiki na wanachama. Timu isipopata matokeo, wachezaji wanafahamu kwamba sio jambo zuri kwa watu ambao wanawafuata nyuma. Kwa hiyo kwa namna yoyote wanapambana kwenye zile dakika 90. Siko pia mechi ambazo tumepata magoli kwenye vipindi vya awali, lakini nyingi kama ulivyosema kwamba yamepatikana kwenye kipindi cha pili. Wakati Kindoki anakuja Young Africans, mchezo wake kwanza cheza Morogoro, cheza vizuri sana. Baada ya hapo uzoefu na vitu vingine ambavyo vimezunguka mpira wa Tanzania kidogo vikawa vimemchukua, lakini nao amerudi. Unaona mechi iliyopita alicheza vizuri, uwanja mzima ulimshangilia, watu walimpa support kwa sababu wanaelewa kwamba Kindoki ni goalkeeper mzuri. Alipoteza kujiamini kwa sababu tu labda ya ugeni wa ligi, lakini sasa watu wameona jukumu pekee lilopo ni kumsupport ili kuhakikisha kwamba ajione kwamba yuko sehemu salama na sio sehemu ambayo labda anahofia maisha yake. Hapana.
Maandalizi ya pambano la ngumi la raundi 10 uzito wa kilo 69 kati ya Seba Temba wa Morogoro na Abdul Kisenga kutoka Dar es Salaam yamekamilika kwa mabondia wote wawili kuwa sawa kiafya. Pambano hilo litafanyika tarehe 26 siku ya Boxing Day na kutakuwa na mapambano ya utangulizi 9 kutoka kwa mabondia chipukizi wa mkoa wa Morogoro. Wakizungumza na waandishi wa habari, makamu wa rais wa shirikisho la ngumi PST Aga Peter, mratibu wa pambano hilo Boma Kirangi, kocha kutoka timu ya DDC Charles Mbwana na baadhi ya mabondia wamenena maandalizi yalipofikia kwa ujumla.
Maandalizi yamekwenda vizuri, mabondia wako fiti. Tunangojea tarehe 26 kuja kuonyesha ujuzi wao ambao wenyewe wameshajitayarisha pamoja na makocha wao. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa Morogoro na vitongoji vingine waje kwa wingi katika ukumbi wa Terminal Pub hapo Msamvu. Kutakuwa na ulinzi mkali kwa siku hiyo, polisi atakuwepo na mambo mengine. Kwa hiyo watu washuhudie ni burudani tu kwa siku hiyo. Kwa wastani mapambano haya yataanza saa 12 kamili, wakisha ngumi zinaanza, ikiwezekana saa 2, saa 3 ngumi zimeshamalizika, watu warudi nyumbani wakaburudika.
Hatuna budi kushukuru kwanza kupata mdhamini ambaye ni mzalendo kutoka hapa hapa Morogoro, na ameonyesha nia, na sisi tunataka tumuunge mkono kwa dhati, sababu alishamalizana na maboksa, imebakia kazi ya maboksa kumshukuru kutimiza ahadi zao katika ulingo.
Na hivi sasa tumempata mdhamini, inabidi tumlee ili tuendeleze vipaji vya ngumi mkoa wa Morogoro. Tuna hakika kwamba kama ili pambano litachezwa vizuri, mabondia wataperform vizuri, na hakika wataperform vizuri, ina maana vijana wengine watapata morali ya kujiunga katika vilabu vyetu ili kukuza vipaji vya ngumi.
Nimejiandaa vizuri na nipo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii nipo fresh na naamini kabisa mashabiki zangu mje kwa wingi. Huyo alioingia kaingia choo cha kike, naambia kabisa washabiki waje kwa wingi sana ili kumsupport promoter ili siku nyingine atuandalie tena mchezo wetu.
Namwambia mpinzani wangu Nasibu Msafiri ajiandae zaidi, kwa sababu kama kawaida wananijua Mohamed, nimechukua mikoba ya Mohamed Ali, kwa hiyo naendeleza mikoba hiyo.
Michuano ya mpira wa kikapu Mtaka Taifa Cup 2018 imemalizika kwa timu ya Dar es Salaam kujinyakulia ubingwa kwa wanaume na wanawake, wakati Mwanza ikishika nafasi ya pili na Shinyanga nafasi ya tatu kwa upande wa wanaume. Rema Evans ana maelezo kamili.
Mechi ya fainali baina ya Dar es Salaam na Mwanza ilikuwa yenye ushindani mkali, hali iliyofanya mashabiki kushindwa kutabiri mshindi hadi dakika ya mwisho, ambapo Dar es Salaam ikachukua ubingwa kwa pointi 78, pointi 3 tu zaidi ya Mwanza iliyopata pointi 75. Dar es Salaam imejipatia pointi hizo tatu za ushindi sekunde chache kabla ya mchezo kumalizika.
Na teamwork ambayo ilikuwepo ndani kwa wachezaji na bench ilivyokuwa na teamwork, tuliweza kufanya vizuri na yeah.
Lakini tunakubali kufungwa sio ushindani. Tumefungwa, tumekubali, tunarudi kujiandaa nyumbani.
Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF akiwa mgeni rasmi amekabidhi vikombe kwa washindi na kutumia fursa hiyo kutangaza wachezaji wa timu ya taifa.
Hongera kwa Mwanza kwa kuwa washindi wa pili. Hongera sana Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya shirikisho nachukua fursa hii kutangaza kwamba Basketball Taifa Cup 2019 itafanyika tena Simiyu. Wow. Kupitia mashindano haya tumeweza kuchagua timu ya taifa. Tunaomba wachezaji wote ambao wametangazwa kutoka mikoa mbalimbali.
Mashindano ya Mtaka Taifa Cup 2018 yamemalizika rasmi leo, Dar es Salaam ikiibuka na ushindi. Mashindano haya yatafanyika tena mwakani hapa hapa mkoani Simiyu. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Kutokea huko Simiyu tunakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani usiku huu. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV, ni kutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha.